Awali ya yote nipende kuitambulisha vizuri tena taasisi yetu. Tunaitwa Dodoma Media Group ambayo inamiliki vyombo vya habari vya Dodoma FM Radio, Dodoma TV pamoja na KM24 FM ambayo kwa sasa inapatikana pale Kahama mkoani Shinyanga. Katika vyombo vyote hivyo, chombo mama ni Dodoma FM Radio ambayo ina miaka 15 sasa na imezaa hawa wengine ambao ni Dodoma TV pamoja na KM24 FM. Kwa nini tuko hapa leo? Tuko hapa leo kwa ajili ya ufunguzi wa redio na wadau. Tunaposema ufunguzi wa redio na wadau, tunamaanisha kujenga mahusiano na wadau wetu. Sio kwamba ndo tunakifungua kituo upya, hapana, maana inawezekana kwamba tafsiri pia imekwenda tofauti kwa wengine, lakini kwa tafsiri nzuri ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuweza kutengeneza mahusiano na wadau wetu, kuzungumza na wadau wetu, kuwaeleza wadau wetu yale ambayo tunayafanya, yale ambayo pia ni fursa kwao kwa ajili ya kuweza kuyatumia kwa manufaa ya biashara zao na jamii kwa ujumla. Ndio maana leo tumekusanyika hapa na tukiwa tumehusisha wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao pia katika masuala mbalimbali. Hata ambaye hatujawahi kushirikiana naye tuko naye hapa leo kwa ajili ya kuweza pia kutufahamu, tuweze kumfahamu na kuona namna ya kuweza kushirikiana naye. Tunawashukuru wadau wa muda mrefu ambao wamekuwa na sisi toka kituo kimeanza, kama alivyoeleza mdau hapa Adam kwamba tumeanza mwaka 2010. Ni kweli kabisa. Na mwaka ambao anasema 2020 tulikuwa tunasherehekea 10 over 10 kwa maana ya miaka yetu 10 ndio tulikuwa tunaisherehekea eneo hili hili, lakini Adam anakumbuka kwamba hapakuwa hivi, hapakuwa na haya majengo wakati tunaadhimisha miaka 10 ya Dodoma FM Radio. Lakini leo anakuja anakutana na mambo mengine tofauti kabisa baada ya miaka 5. Kwa hiyo safari yetu ni ndefu kama alivyoeleza mwenyekiti kwamba alitukuta pale majengo, ndiko tulikoanzia pale 2010 na tumekuwepo pale mpaka mwaka jana mwezi Disemba. Mkurugenzi atanikumbusha tarehe, lakini tulihamia hapa mwezi Disemba kutoka pale majengo Kato Plaza Building, pamoja na kwamba tumeacha ile ofisi ndogo pale nje kwa ajili ya kuendeleza shughuli mbalimbali za kimasoko, ili pia wageni ambao ni wanashindwa kufika huku ni rahisi kufika pale na kupatiwa huduma hasa za kimasoko, lakini pia hata za mazungumzo ya hapa na pale. Huduma tunazozitoa kubwa ni vipindi mbalimbali vya kuelimisha jamii, kuhabarisha jamii, lakini pia na kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zaidi kupitia kampeni zetu mbalimbali, kwa sababu malengo yetu pia mengine kama kituo ilikuwa ni pamoja na kuweza pia kuhakikisha kwamba wakazi wa mkoa wa Dodoma kanda ya kati wanakuwa vizuri kiuchumi. Katika kukua vizuri kiuchumi, tumekuwa pia na kampeni mbalimbali ambazo zinawafikia moja kwa moja huko mtaani, kama tunavyoona pale Swaiba Mjenzi. Ni kampeni mahususi ambayo pia inaibua vipaji vya wachezaji wa mpira wa miguu huko mtaani kabisa, kwa ajili ya kuweza pia kuwaendeleza, ya kuwasaidia waonekane na waweze kusaidika. Na si hayo tu, lakini ukiangalia tulikuwa na kampeni ya Onyesha Upendo ambayo imeweza kuzalisha kituo cha afya. Kampeni hii ilikuwa ikiwatembelea watu mbalimbali wenye mahitaji, na baadaye tukaona tuje na kitu kimoja ambacho kitaweza kusaidia watu wengi, na tukaja na hospitali ya macho ambayo inajulikana kama CVT. Inapatikana maeneo ya Kilimani, Waswanu Pub pale. Ipo opposite na Waswanu Pub. Kwa hiyo pia tunawakaribisha pale kwa ajili ya huduma mbalimbali za macho. Karibuni sana DMG, tuna fursa nyingi kimasoko.
Sio tu kwa upande wa redio na TV, lakini pia tuna billboard ambazo ziko maeneo mbalimbali hapa Dodoma. Kuna watu ambao wanajua umuhimu wa kuwekwa kule kwenye yale mabango kwa ajili ya kujitangaza kibiashara. Tuna billboard maeneo mengi, tunawakaribisha kwa ajili ya kutangaza nasi, lakini pia tuna mitandao ya kijamii ambayo tunatumia fursa hiyo kwa ajili ya kuendelea pia kuwatangaza, lakini tuna kampeni mbalimbali pia kwenye maonyesho mbalimbali tunashiriki, na tuna kampeni ya Tangaza na Kitaa ambayo inatembea pia kwenye maeneo mbalimbali, na tunatembelea pia wilayani kwa ajili ya kuendelea kuwafikia wafanyabiashara zaidi na wadau wetu zaidi kwa ajili ya kuweza kujihusisha na redio na kuweza kukuza biashara zao. Tutakuwa na majadiliano na Sanuka watatueleza vizuri pia kuhusiana na kipindi hiki ambacho kimeweza kutukutanisha hapa. Lakini kipindi hiki niseme kwamba ni kipindi kimojawapo au mradi mmojawapo ambao tunautekeleza mwaka huu na washirika wetu. Tuna washirika wengi, lakini kwa washirika wetu wa muda mrefu ni BBC Media Action ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi na tunaendelea kutekeleza nao miradi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuisaidia jamii yetu kwenye masuala mbalimbali kama mnavyoona hizi mada zilizoko hapa. Sanuka itakuja kuelezea vizuri namna kipindi hiki kinavyofanyika, lakini pia kwa maswali mbalimbali kuhusiana na kituo, kwa mtu yoyote ambaye kuna huduma mbalimbali anazihitaji, ni fursa leo kwa ajili ya kuweza kuzungumza nasi hapa. Kikubwa sana tunawaomba ushirikiano katika kazi, ushirikiano katika upatikanaji wa taarifa, ushirikiano kwenye biashara, ushirikiano pia wa kirafiki, kwa sababu tunaamini leo tunaweza kuwa marafiki na kesho mkaendelea pia kutuunganisha na marafiki wengine wengi. Chombo cha habari chochote kile kiko kwa ajili ya kuweza kutengeneza amani, kiko kwa ajili ya kuendelea kutengeneza mashirikiano, na kiko tayari kwa ajili ya kuendeleza uzalendo wa taifa letu. Mpaka tunaibuka na tuzo ile pale, kuna vigezo vingi vilitumika. Vyombo vingi vilishiriki kwa ajili ya kutuma vipindi, habari, lakini pia ni namna gani tunaweza kuandaa vipindi vizuri, taarifa nzuri ambazo mwisho wa siku zinasaidia jamii, lakini pia zinaendelea kuonyesha namna ambavyo taifa letu linapiga hatua, na vile vile kuendelea kuhakikisha kwamba tunatunza amani yetu na tunaendeleza uzalendo wetu kama Watanzania. Karibuni sana, na tunaamini tutakuwa na mjadala wa wazi, na msisite kutuambia kama kuna eneo ambalo mnaona tuna mapungufu, mtuambie pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaboresha ili tuendelee kuwa kituo bora zaidi, tunaboresha ili jamii iendelee kupata mambo mazuri zaidi kupitia vipindi vyetu, kupitia habari zetu na hata katika masuala mbalimbali ya kibiashara.